Baba yetu na Mungu wetu, Muumba wa mbingu na nchi, kwa rehema na neema zako tumekusanyika tena hapa kuliabudu na kulibariki jina lako. Tunapoanza ibada yetu, tunakuomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi katika hali ya sifa, katika hali ya kumwabudu Mungu na katika hata neno lako. Asante ni kwa sababu mapenzi ya Mungu yatatendeka katika maisha yetu na katika maisha ya wengi wanaotutazama na wote ambao wanasikia sauti zetu. Bwana, tunawaombea baraka katika maisha yao. Katika Kristo Yesu twaomba na pia kushukuru Mungu. Tafadhali wasikilizaji wetu na pia watazamaji, tunataka kuwakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo. Mumekuwa baraka kwetu, nasi tunaamini tumekuwa baraka kwenu, na kwa hivyo tunawakaribisha tunapomsifu Mungu na pia kumwabudu na kulisikiza neno lake. Tafadhali muwe pamoja nasi. Karibuni na Mungu awabariki.
Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Who has the final say?
Jehovah the final say.
I say, who has the final say?
Jehovah the final say.
I say, who has the final answer?
Jehovah the final say.
I say, who has the final answer?
Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea, Baba.
Twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea.
Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea, Baba.
Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea.
Baba twakuinua, Baba twakuinua chini ya miguu yako Baba twakuinua, Baba.
Baba twakuinua, Baba twakuinua chini ya miguu yako Baba twakuinua.
Viumbe
Kutukuza ni wewe Mesia.
Sante Bwana, twalibariki jina lako, tunakuabudu mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wetu, kimbilio letu, tegemeo letu, msaada wetu.
Ndio Bwana.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Sifa na heshima ni zako Bwana. Asante kwa sababu tumewajibika mbele zako Bwana, tukisema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunaposhiriki neno lako Bwana, zungumza na maisha yetu, zungumza na kila mmoja ambaye anatusikiza kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na pia kuamini.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Naomba tena niwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Niseme ya kwamba ni mzima na nimeokoka, nimeonewa heri na huyu Mungu. Na basi nakushukuru kwa vile ambavyo umekuwa ukipelekana pamoja nasi katika neno la Mungu, na pia vile ambavyo umekuwa ukitutia moyo katika kila jambo, hata kukubali kuwa kupatana pamoja nasi pia. Jambo hilo twalishukuru Mungu kwa sababu yako. Nataka kwenda katika neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 11 na mstari wa 25 mpaka 28. Biblia inasema ya kwamba wakati ule Yesu akajibu akasema, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliyaficha wenye hekima na akili, ukayafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala kuna mjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha katika nafsi yenu. Naja kwenu asubuhi ya leo ili tupate kulishiriki hili neno lake Mungu. Ni kwa sababu ningeanza na kusema ya kwamba maneno haya Yesu ambayo aliyanena, alianza na kumshukuru Mungu Baba wa Kristo, muumba wa mbingu na nchi, na akasema ya kwamba kwa kuwa mambo haya uliweza kuyaficha wenye hekima na akili. Ina maana ya kwamba habari hii ya msalaba, habari hii ya wokovu, ningetaka uifahamu ya kwamba katika maisha yako ni siri ambayo Mungu aliweza kuifichua katika maisha yako, na alipo ifunua katika maisha yako siri hii ya ufalme ama siri hii ya wokovu imeweza kufichwa watu wenye akili, watu ambao wanafanyisha akili zao kazi usiku na mchana, wakijaribu kuchambua habari ya kanisa na habari ya wokovu. Ni nini hiki ambacho chaitwa kanisa? Ni nini hichi ambacho watu wamekuwa wakitangaza habari ya ufalme wa mbinguni? Wengi wamejaribu kufanya utafiti, wenye akili na wenye ambao wanawaza kila wakati, wamejaribu kutafuta siri hii, lakini wamekosa kuielewa. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu aliweza kuifunua kwa watoto wachanga kama sisi. Ndio Biblia inasema ya kwamba wote ambao Walimpokea, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wake, wana wasiozaliwa kwa mapenzi ya mtu, lakini wameweza kuzaliwa kwa mapenzi yake Mungu. Ina maana ya kwamba habari ya wokovu huu ambao umeupata kwa rehema na neema za kutoka kwake Mungu ni siri ambayo Mungu aliona pate kuifichua katika maisha yako ili upate kumtumikia Mungu siku zako za maisha. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema, ndiyo, naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Jambo hili liliweza kumpendeza Mungu. Wewe Mkristo popote ulipo, upate kuipokea siri hii ya Mungu na ili iweze kuleta utofauti katika maisha yako. Ndio Biblia inasema ya kwamba umefanyika chumvi ya dunia, umefanyika taa iliyowashwa na ikainuliwa juu pale mlimani ili pate kuangaza. Ina maana ya kwamba inakufaa uangaze kila mahali ambapo unakaa, uwe mwangaza wa nchi, uwe mwangaza wa jamii. Umefanyika chumvi ya dunia. Ombi ni langu ni ya kwamba usipoteze ile ladha ya chumvi. Yesu akasema ya kwamba nimekabidhiwa vyote na Baba. Ina maana ya kwamba kuna mambo ambayo Baba aliweza kumkabidhi mwana, naye mwana alipoyapokea, kwa kuwa yalikuwa yamekabidhiwa kwake, Biblia inasema ya kwamba naye akatupokeza. Na ndiyo Biblia inasema ya kwamba wala hakuna amjuae mwana. Na tunapoongea habari ya mwana, tuongea habari ya Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba ila Baba peke yake, na hakuna mmoja amjuae Baba ila mwana, kwa kuwa wote wanafanya kazi katika ushirika, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Ina maana ya kwamba kuna wale ambaye mwana ama Kristo huwafunulia siri hii ya mbinguni, na ili tunapofunuliwa na sisi tuweze kufunulia watu wengi, kwa kuwa tumefanyika wana na warithi pamoja na Kristo. Ndio nataka kukutia moyo ya kwamba asubuhi ya leo ujielewe ya kwamba kuna siri ambazo Mungu amefunua katika maisha yako. Wewe sio mtu wa kawaida. Unapotembea, unapofanya kila jambo, wewe sio mtu tu wa kawaida kama watu wengine. Ujielewe ya kwamba umebeba siri ya Mungu, umebeba siri ambayo imefunuliwa katika maisha yako, na ili siri hiyo ikusaidie. Na ndipo Yesu alipomaliza kunena maneno hayo akasema ya kwamba njooni kwangu. Wito ambao Kristo anazidi na kuitana siku baada ya siku, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, kwa kuwa katika nchi hii na katika taifa hili na katika siku zetu masumbuko ni mengi. Watu wamejisumbua, wamesumbuka wakijaribu haya na haya, lakini yamekuwa shida juu ya maisha yao. Na ndiyo Yesu alipotazama mawazo na mioyo yao, akawapa mwaliko kwake, akawaambia njooni kwangu. Na asubuhi ya leo nina wito ambao ningetaka uelewe ya kwamba bado Kristo anakuhitaji popote ulipo, Anakuambia njoo kwangu wewe ambaye unasumbuka na kubeba mizigo mizito, naye atakupumzisha. Kuna mmoja ambaye angetaka kukupumzisha mizigo ambayo umekuwa ukiibeba, umeibeba siku baada ya siku, umekosa amani, umekosa furaha. Yesu anakuita, anakuambia niletee mizigo yako ambayo imekulemea, changamoto ambazo zinakusumbua, letea Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba nami nitakupumzisha, jitie nira yangu, baadaye ujifunze kwangu. Baada ya kumletea Yesu mizigo yako na mambo ambayo yanakusumbua, Yesu anakuambia baada ya kuja kwangu sasa, jitie nira yangu, baadaye ujifunze na mimi. Usijifunze na mtu ambaye yeyote, kwa kuwa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache na zimejaa shida. Na Biblia inasema ya kwamba jifunze na Yesu Kristo, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kristo ambaye tunatumikia, yeye ni mpole na ni mnyenyekevu, na hii ndiyo siri ambayo itafanya watu wengi wafaulu katika maisha. Wajifunze na Yesu, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu katika moyo wake. Na Biblia inasema ya kwamba na wewe utapata raha katika moyo wako na katika nafsi yako. Watu siku hizi ambazo tunaishi wanatafuta raha katika ulevi, katika anasa za dunia. Wanadhani ya kwamba kupata pesa, kupata jina kubwa, wamepata raha, wamepata amani. Hayo yote hayatakuletea raha katika nafsi yako, lakini raha ya kweli utaipata ndani ya Kristo. Ndio maana ya kwamba asubuhi ya leo ningetaka ujue ya kwamba hakuna mahali pengine utapata raha katika nafsi yako. Sio kuwa na kazi kubwa ama biashara kubwa ama jina kubwa ama kupewa majina ya kiheshima. Hapana, hayatalete raha katika maisha yako. Raha utaipata ndani ya Kristo, na sio sasa tu, hata tutakapotoka katika mwili huu wa asili na twende tukaishi na Bwana Yesu, ile raha tutaishi nayo katika umilele. Msikilizaji wangu, nisikie na unielewe ya kwamba maisha hapa dunia ni machache sana. Usijiinue, usijiringe, usiinue kiburi chako. Nyenyekea katika mkono mkubwa wa Bwana, naye atakuinua wakati ufaao, na nafsi yako itapata raha ndani ya Kristo. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Wacha tuombe pamoja. Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ombi langu ni ya kwamba upatie msikilizaji wangu raha katika nafsi yake, katika masumbuko, katika mizigo ambayo amebeba. Asubuhi ya leo ombi langu ni ya kwamba aipumzishe yote, akupatie yote, umbebee, na nafsi yake itapata raha katika nchi hii na katika vijiji vyetu na katika kazi zetu na biashara zetu. Bwana, twazipeana kwako. Tubariki na utulinde na utuhifadhi. Mchungaji wa kanisa, wewe ambaye ulinunua kanisa kwa damu ya thamana, utukumbuke na utubariki. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Tuonane Jumapili ijayo wakati kama huu, na Mungu wa mbinguni ataweza kukubariki. Shalom, amani ya Mungu itawale mawazo yako. God bless you.